Ya, ni kweli serikali ya Tanzania inaniwinda mi personally na my co-presenter, manake hawapendi tunavyofanya, tunasema ukweli. Najua serikali ile ya Tanzania ni ya kiimla, haikuchaguliwa na wananchi wa kweli, ilikuwa serikali ambayo imeiba kura na ikaua watu. So sisi kama maskani tukiangazia, wanatuwinda, wametumia paka mademu, lakini tumeresist. Wametuma watu, tumeresist. Sasa hivi tunavyoongea tunasikia kwamba wanatumia mmoja mfanyikazi wetu, wanampatia 150 million ila disclose number plate ya gari zetu, mahali tunapoishi. So sisi tunasema let them come, lakini kwa mambo ni kwamba a journalist is not a criminal. Mwandishi wa habari sio criminal. Yeye ni mtu ambaye anatangaza kitu kiko. So kama kwa mfano una feel vibaya kwa sababu mwandishi wa habari, bwana, tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, lakini hatutanyamaza kusema ukweli. So kama kwa mfano umeua, utasema umeua. Hatuwezi kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa tukisema kwamba mambo ambayo hujafanya. Yale tunaotangaza ni ukweli, hakuna kitu tumetunga. Manake ukisema umechaguliwa na asilimia 97 kisha alafu sherehe inakuwa held ndani ya kambi ya jeshi, wewe umechaguliwa na wananchi ama umeiba kura? So tunawindwa kweli. Hata sasa hivi nasikia kuna mmoja hapo ameshaingia nchini anatuwinda. Sisi tupo, kama imeandikwa tutadedi tutadedi, na kama tatoboa tatoboa, but we are not afraid. Yeah.
Mazee, source ya information zenu zinatokanga wapi? Nyi mnapata zile za ndani, hata media za huko hawawekangi, lakini hapa mko nazo.
What? So unajua once ushakuwa mzuri, wewe ni mzuri tu. Ukishakuwa mzuri wewe ni mzuri tu, utakuwa unapata tu ma information, wanakutumia information, shika shika shika. So ukiangalia ukiverify ndio. Hatuwezi tangaza kitu ambacho hakuna, tangaza vitu ambavyo viko. Yeah.
Na.